Katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Ponda Issa Ponda amesema kuwa ushahidi wa kesi inayowakabili mashekhe wa Uamsho kutoka Zanzibar ulikamilika tangu mwaka 2014 walipokamatwa na kuwekwa rumande. Katika waraka ulioandikwa na jumuiya hiyo kwenye Baraza la Idd mwaka huu, Sheikh Ponda anashangaa kuona kuwa mashehe hao wameendelea kubaki rumande bila kesi yao kuamuliwa.
Juzi kama wiki mbili zilizopita nilikuwa katika gereza la Maweni Tanga, na nilikwenda kwa makusudi kwa maana ya kwenda kuwaona Waislamu waliko gerezani. Kuna Waislamu zaidi ya 70 wako pale na wako pale ndani kwa zaidi ya miaka 7. Tatizo kubwa ni kwamba watu hawa wanakamatwa, wanawekwa magerezani, lakini mashauri hayazungumzwi. Serikali imewakamata kwa madai kwamba wamefanya ugaidi, halafu haipeleki ushahidi mahakamani. Kwa hivyo watu wameendelea kukaa. Na moja katika watu ambao walikuwa wamefanya dhulma kubwa kabisa ni huyu mkurugenzi wa mashtaka aliondolewa. Na taarifa za kwamba ushahidi haujakamilika ni taarifa za uongo, kwa sababu shauri linaloendelea sasa hivi mahakamani ni shauri moja tu katika mashauri yote hayo, mamia ya mashauri. Sasa kwenye shauri hili moja sasa hivi mahakamani ni shauri moja tu katika mashauri yote hayo, mamia ya mashauri. Sasa kwenye shauri hili moja katika kitu kilichogundulika ni kwamba ushahidi katika shauri hili ulikuwa umekamilika toka Oktoba mwaka 2014. Wao wenyewe wamekamatwa 2014, lakini ushahidi ulikamilika mwaka huo huo. Lakini walikuwa wanaendelea kupelekwa mahakamani kwa maana ya kutajwa kwa madai kwamba ushahidi haujakamilika. Lakini shauri ilipoanza ushahidi ulikamilika toka 2014. Kwa maana kwamba zaidi ya miaka 6 watu wamekaa ndani, yani bila sababu yote ile ya msingi. Ni dhulma kubwa sana ambayo inaendelea chini ya sheria yetu.
Ponda amesema kuwa miaka mitatu iliyopita walialikwa katika hafla ya siku ya sheria ambayo huandaliwa na muhimili huo wa mahakama. Mgeni rasmi katika hafla hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam alikuwa hayati Rais John Pombe Magufuli. Katika hafla hiyo, jaji mkuu alieleza mkakati wa mahakama wa kumaliza mashauri yaliyoganda mahakamani na kupelekea watuhumiwa kukaa gerezani kwa muda mrefu. Alitaja makundi yote yakiwemo wanasiasa, majambazi, wauaji, wabakaji na kusema takriban waliobaki katika makundi hayo ni wachache mno. Katika taarifa hiyo ya jaji mkuu hakueleza kabisa mkakati huo kwa mamia ya Waislamu waliopo magerezani kwa miaka mingi. Ponda ameongeza kuwa wakati mahakama ikielekeza mkakati huo wa kutenda haki ima ya adhabu ya kifungo au kuachiwa huru kwa mahabusu wa miaka mingi, magereza ya Tanzania kwa sasa yamefurika Waislamu kwa miaka mingi. Miongoni mwa hayo ni magereza ya Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Mwanza, Kagera, Mtwara na Morogoro. Kiongozi huyo amesema kuwa kuna Waislamu wapatao 140 katika magereza yaliyopo jijini Dar es Salaam pekee wanaotuhumiwa kwa kesi mbalimbali ikiwemo ugaidi. Miongoni mwao ni mashekh wa Jumuiya ya Uamsho kutoka Zanzibar.